Nyakati mwalimu anahitaji kuwa na mtu ambaye ana kitu kikubwa kwenye benchi, kwenye mechi ngumu, akigeuka haoni ile klasi ya Pacome kwa sababu ana majeraha. Lakini mtu ambaye alifanikiwa kumpata ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo akawa na viungo washambuliaji watatu ambao wote wana klasi kubwa. Japokuwa Clatous Chota Chama tunaona umri wake umeenda, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao kwenye kikosi hichi cha Yanga cha msimu huu amedeliver vizuri. Ni mmoja wa mchezaji ambaye anawafanya Yanga kwenye zone ya mwisho kuwa na comfortability kubwa sana, kwa sababu Stephane Aziz Ki hajaanza na performance bora kama alivyokuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nadhani kuna sababu zao nyingine tu za nje ya uwanja ambazo wao wanazifahamu wao kama wao, zilizopelekea wao kuona kwamba hichi ambacho anakifanya Gamondi sio kitu ambacho wao wanakihitaji, wakaamua kuachana naye. Lakini huu unaweza kuwa ni mwanzo mzuri wa kuyafikia malengo yao, ama unaweza kuwa ni mwanzo wa Yanga kuporomoka.
Haya, amemaliza hivyo Nira Juma. Na kwa haraka haraka tu kwa wale ambao labda wanakuwa hawamfahamu kocha mwenyewe Ramovic, CV yake ikoje ama ni mtu wa namna gani? Amezaliwa Machi 14 mwaka 1979, ana miaka 45 hivi sasa kule Stuttgart, West German, lakini pia ana urefu wa futi 6 na inchi 3 na alikuwa akicheza kama mlinda mlango.
Eh bana.
Tukumbuke huyu ni mlinda mlango.
Yaani humu ndani hakuna mtu anayemfikia.
Kweli?
6 na nchi 3.
Inawezekana.
Mchezo.
Amepita katika alikafika.
Amna hali kafika.
Amepita katika timu ya vijana ya FC Feuerbach na akapita pia katika timu nyingine ya vijana ya SPVG Feuerbach.
Au tumpe ngazi.
Hivyo hivyo pia akaenda katika timu kubwa sasa kama Stuttgart ile Kickers, akacheza mechi ya 45 mwaka 1999 mpaka mwaka 2001. Mwaka 2001 mpaka mwaka 2004 alienda pale Wolfsburg akacheza mechi 36, lakini mwaka 2004 mpaka 2005 alikuwa pale Borussia Mönchengladbach akacheza mechi 4. Mwaka 2005 mpaka mwaka 2006 Kickers Offenbach akacheza mechi 26. Mwaka 2006 mpaka 2010 Tromso mechi 110. Mwaka 2010 Sivasspor akacheza mechi 10. Mwaka 2011 akawa pale Zaporizhia alicheza mechi 2. 2011 mpaka 2012 Novia Pazar mechi 2. 2012 Lillestrøm mechi 29. 2013 akacheza pale Vendsyssel mechi 4. Mwaka 2014 Strømsgodset mechi 5. Jumla ya mechi 273. Kwa hiyo 2014 amemaliza kabisa karia yake kama mchezaji. Baadaye akapata nafasi mwaka 2021 mpaka 2024 katika kikosi kile cha TS Galaxy pale bondeni Afrika ya Kusini, na sasa yuko Yanga na ameondoka bondeni Afrika ya Kusini pasi kushinda mchezo wowote katika mechi 6 ambazo ameiongoza Galaxy.
Sare 2, vipigo 4.
4.
Alikuwa anafundisha timu ya kawaida.
TS Galaxy.
Naweza nikamtetea. Yaani huwezi kupima ubora wake kwa kuifundisha TS Galaxy. Inaamini katika misingi ya vijana zaidi. Unajua ile ni academy. Yule mwamba anaitwa Team Sukazi.
Rudia hapo, nasema huwezi kupima ubora wake.
Kwa kufundisha timu ya kawaida kama ile pale. Inatoka tuje tumuone Yanga hivi sasa. Na ndio maana hata watu wengi Afrika Kusini nafuatilia sana mpira wao, hasa nilikuwa nikisoma maandiko ya soka la Duma, ile katika makala zao zile walikuwa wanasema walikuwa wanatamani kumuona yule kocha kwa sababu yani alipata umaarufu baada ya kugombana na Rulani. Alipomwambia Rulani, wewe sikiliza, wewe sio kocha mzuri, ile unafundisha timu yenye wachezaji wakubwa. Mimi nikipewa hiyo timu naipa ubingwa wa Afrika.
Kwa nataka kusema Yanga walimuona ama walisikia baada ya kugombana na Kwena ama
Hapana, hapana. Yani watu wengi, mimi mwenyewe nilimfahamu kipindi hicho.
kupitia ugomvi.
Yes, unajua TS Galaxy sio klabu maarufu hivyo, lakini nilikuwa napenda aina ya soka ambalo wanacheza.
Ndio.
Ni timu ambayo ilikuwa imuogopi mkubwa yoyote yule kikutana naye, wanakuwa na nidhamu kubwa kwenye kuzuia, wanashambulia kwa kasi. Lakini sasa kwa Yanga, anakuja Yanga ina maana anakuja kutuonyesha sasa kitu alichonacho. Lakini lazima awe na uvumilivu. Mimi siamini kama atakuja Yanga moja kwa moja timu itaenda kwenye njia. Ni ngumu sana.
Lakini unajua nini? Yaani binafsi mimi ya namna ambavyo walianza huu msimu, Yanga wako sahihi kwa 150%. Yaani hata 100% zenyewe hazitoshi namna ambavyo wako sahihi kumtimua Miguel Gamondi.
Kwa nini?
Unajua watu wengi sana wanahisi kama Yanga wamemfukuza Miguel Gamondi kwa sababu tu ya kupoteza mchezo wa Azam na ule wa Tabora United. Hapana. Nikiangalia mtiririko wa Miguel Gamondi msimu huu haumshawishi kabisa kuendelea kukifundisha kikosi cha Yanga. Na huu ndio ulikuwa wakati sahihi kwa Yanga kuweza kumfukuza Miguel Gamondi kwa sababu ligi imesimama katika kipindi kifupi ambacho kama unamleta kocha anaweza akaja kufanya kitu ambacho kitakuwa bora baadaye. Mimi naamini kama Yanga, kwa sababu nikiangalia grafu ya Yanga msimu huu, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda ndivyo ambavyo wao walizidi kuwa wanashuka.
Ndio.
Kiuchezaji kiwanjani, matokeo namna ambavyo wanayapata ilikuwa tofauti sana. Mimi ninavyoona namna ambavyo Simba walimfukuza Robertinho ndio sawa kabisa na ambavyo Yanga wanamfukuza Miguel Gamondi. Robertinho na msimu huu alivyoanza Miguel Gamondi hawana utofauti sana, kwa sababu Miguel Gamondi alikuwa anapata matokeo, lakini nenda kaangalie hayo matokeo alikuwa anayapatapataje?
Ndio.
Yaani sawa anapata matokeo, matokeo anayapataje? Watu wanasema Yanga ilikuwa inatengeneza nafasi, lakini walikuwa wanapoteza.
Ndio.
Alikuwa anatengeneza nafasi ngapi? Inafanana na alivyokuwa anafanya msimu uliopita. Msimu huu Yanga ni msimu ambao nafasi walizokuwa wanazitengeneza kiwanjani zilikuwa chache sana, licha ya kwamba ambazo walikuwa wanazitengeneza wanapoteza, lakini zilikuwa chache.
Ndio. Ndio.
Kingine, Yanga yenyewe ilikuwa inafikika mara nyingi sana. Watu wanasema kupoteza dhidi ya Tabora United ilikuwa ni kama bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Yaani Yanga walipaswa kupoteza michezo zaidi ya minne huko nyuma. Ni vile walikuwa hawajakutana na mpinzani ambaye alikuwa katili. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kumfukuza Miguel Gamondi wako sahihi kwa asilimia nyingi zaidi.
Sasa hapo unazungumza nini? Kwa sababu nataka kujua ni timu yenyewe imedraw
Dakika 90 hawajamfunga Gamondi. Kwa leo hii mashabiki wa Simba wanachinja hadi mbuzi mtaani huko.
Wao ndio wana furaha zaidi.
Yaani wanasherekea kuliko hata mashabiki wa Yanga.
kwa supu inawezekana inanyweka huko mtaani.
Yaani ile supu. Afu wanaimba ile nyimbo mtoto kautaka, mtoto kautaka. Yaani wamefurahia kwa sababu walikuwa wakisikia jina la Gamondi tu mashabiki wa Simba wanatetemeka. So uongo, kuna mwingine hapo nje nimeona anachekelea.
Isa, ulikuwa unazungumza kuhusiana na Gamondi, umesema alikuwa anastahili kufukuzwa na ilikuwa ni mapema tu, alitakiwa kufungwa mapema, lakini ukaja ukaelezea pia namna ambavyo timu imedrop, ukasema Yanga msimu huu wanafikika, Yanga wanatengeneza nafasi lakini hawazitumii. Sasa shida ilikuwa ni wapi? Ni timu kwamba imedrop, sio ile ya miaka 4 tulioiona ikiwa kwenye ubora, ama shida ilikuwa ni kwa kocha?
Mimi naona shida ya kwanza ya Yanga ilianzia kwenye benchi la ufundi. Yaani mbinu za Miguel Gamondi kuna namna ambavyo nilikuwa naona kuna nyakati haziko sahihi. Hata namna ambavyo selection ya kikosi chake anaanza nacho, unaweza ukajiuliza wakati mwingine kwa nini anaanza na mchezaji fulani wakati mchezaji fulani yuko katika benchi? Na wakati ukiangalia pia sabu zake, kuna nyakati nyingine unaweza ukajiuliza, anamtoa Clatous Chama anamwacha Aziz Ki kiwanjani. Unajiuliza lakini unakosa majibu. Na wachezaji wengi sana wameshuka ule ubora wao. Unajua miongoni mwa kazi ya kocha ni kuhakikisha kwamba wachezaji wako wakati wote wanakuwa na viwango vilivyo bora. Nitakurudisha nyuma, wakati Mohamed Nabi anakuja alikuta Yanga iko ohe hahe sana. Lakini kufika kwake kuliwafanya baadhi ya wachezaji wengi sana kuonesha viwango bora.
Wakaungamana.
Mtu kama Yacouba Songne aling'ara sana kwenye kipindi cha Nabi. Mtu kama Faisal Salumu, mtu kama Zawadi Mauya, mtu kama Mukoko Tonombe, wote hawa walikuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwenye kipindi cha Mohamed Nabi. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho Miguel Gamondi ameshindwa kwenye msimu huu ni kuhakikisha ya kwamba viwango vya wachezaji wa Yanga vinakuwa bora kama ambavyo vilikuwa msimu uliopita. Na hata ule msimu uliopita kuna namna ambavyo Miguel Gamondi alikuta Yanga ikiwa kwenye ile morali yake ambayo aliiacha Mohamed Nasreddine Nabi.
Unataka kutuambia, nataka nikuulize swali hapo.
Lakini subiri nimalizie. Kuna namna kimbinu ukimchukua Miguel Gamondi ukimwangalia kimbinu, jamaa yuko unga sana. Sometimes yuko unga sana Miguel Gamondi.
Mimi nataka nikwambie anatembelea upepo wa Nabi, utuambie.